Vitu viwili vinafanya kazi katika hii dunia
Two things are working in this world.
na vinafanya kazi kwa kiwango kikubwa.
They work mightily.
Kitu cha kwanza ni kuona.
The first thing is to see.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake
The Bible says the way someone sees in his presence, that's the way he is.
ndivyo alivyo. Nini unajiona ndani yako itakutambulisha utakuweje.
What do you see inside of you? That will introduce you the way you shall be.
Nataka sasa upokee nguvu ya kuona chanya.
I want you to receive the power to see yourself.
Hebu uone biashara pasipo na biashara.
See your business.
Hebu uone uzao pasipo na uzao.
Amen.
Hebu uone kuinuka pasipo na kuinuka.
Amen.
Nguvu ya kuona.
The power to see.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake
The Bible says the way someone thinks within himself, that's the way he is.
ndivyo alivyo. Unaona nini ndani yako?
What do you see inside of you?
Nataka tu update sasa vile tunavyoviona.
I want ourselves to update our personalities, the way we see ourselves inside.
Are you ready to update yourself?
Are you ready?
Nataka ubadilishe mtazamo wako ndani.
I want to change your perspective about yourself.
Kama ulikuwa unaona wewe si kitu,
If you saw yourself as being nothing, I want to command that you are valuable.
nataka ulazimishe kuona wewe ni wa thamani. Kama ulikuwa unaona utakufa kabla ya wakati,
If you saw that you will die before the time, I want you shall live.
nataka uone utaishi. Kama ulikuwa unaona vitu vibaya,
If you saw bad things about yourself,
nataka sasa uone mabadiliko.
I want you to see changes.
Hebu tafuta lile jambo gumu kabisa,
Find yourself what is the most difficult thing in your life.
lile gumu kabisa, alafu lione linawezekana.
The most difficult thing in your life. See, it is possible.
Hebu litafute tu kwenye kichwa chako, alafu ona inawezekana.
Search for it in your head. And then see it is possible.
Inua mikono, nakupa dakika moja. Nataka uone ndani yako kila kinachokuonyesha akiwezekani.
That which you think is not possible, that you cannot on yourself.
Hauwezi, hata ufe utakaofanikisha.
Even if you die, you can't make it.
Nataka uamue ndani ya moyo wako kuona.
I want you to decide in your heart.
Ujaje kushangaa hapa, funika macho yako, inua mikono.
Do not come here and be surprised. Close your eyes.
Sema nataka nione.
Say, I want to see.
Kama unajiona mahali pa juu, jione sasa.
If you see yourself in a high place, I want to see you now.
Yamkini wewe uko hapa ni mtu wa kudharauliwa.
Peradventure, you are despised.
Hebu jione kuheshimiwa.
See that you are respected.
Inua mikono, nakupa nafasi dakika moja.
Lift your hand. I give you this chance to think about yourself.
Nataka ujione.
I want to see yourself.
Maana kuna nguvu katika kuona.
Because there is a power in seeing.
Si kwa macho ya damu na nyama.
Not by the eyes of flesh and blood.
Ni ishu ya ndani.
It's the issue of faith.
Anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo.
The way someone sees in his heart, that's the way he is.
Hebu ona chochote unachotaka.
So see something in yourself.
Ukiona umemaliza kuona, inua mikono, mshukuru Mungu.
If you see that you are over, just raise your hand and thank your God.
Ona una duka kubwa. Ona umeolewa.
See in yourself.
Ona umejenga nyumba yako.
See that you have built your own house.
Si kwa macho ya damu na nyama.
Not by the eyes of flesh and blood.
Anza kuona ndani yako.
Start seeing success in your life.
Ona watoto wako wa kike na wa kiume.
See your children.
There is power in imagination.
Kuna nguvu katika kuona.
Katika kuona nafsini.
Katika kuona, in seeing in your spirit.
Tunaona kwa macho ya damu na nyama, lakini pia tunaona kwa macho ya roho.
We see by the eyes of flesh and blood, but we see also spiritual eyes.
Sara, hii nguvu iliuawa ndani yake.
Sarah, the way you see inside of you, even when she was told
Hata alipoambiwa utapata mtoto utamwita Isaka,
she would have a child called Isaac, she laughed because the person inside of her did not see the hope.
alicheka. Maana mtu wa ndani alikuwa haoni tumaini. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
That's the way, the same way.
Hata Elizabeth na mume wake
Even Elizabeth, her husband,
hawakuamini.
he did not believe.
Zakaria hakuamini.
Zechariah did not believe.
Mungu akiingia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ata-update unaona nini?
When God intervened in your life, the first thing is going to update in a place.
Nini unaona?
What do you see inside of yourself?
Alimuuliza Isaya, unaona nini?
He asked Isaiah, what do you see?
Alimuuliza Ezekiel, unaona nini?
He asked Ezekiel, what do you see?
Akamwambia naona bonde.
He says, I'm seeing a valley.
Ili bonde limejaa mifupa.
The valley full of dry bones.
Limejaa mifupa.
Full of dry bones.
Hii ndio nguvu ya kuona.
This is the power to see.
Ezekiel akaambiwa angalia.
Ezekiel was told, see, when he beholds, he saw dry bones.
Wakati anaangalia akaona mifupa mingi. Yamkini unavyoangalia kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi unaona mifupa.
Peradventure see the spiritual world. Now you see dry bones.
Mifupa ya afya yako, mifupa ya uzao wako, mifupa ya watoto wako wasiofanya vizuri shuleni.
Now you see dry bones. Bones of your generation. Bones of your children who are not doing good in school.
Lakini nataka nikwambie kuna jicho la ndani halioni Mifupa.
But I want to tell you now, there is spiritual eye. Does not see dry bones.
Jicho la ndani linaona jeshi kubwa.
They see the mighty army.
Biblia inaniambia Mungu akamwambia Ezekiel, itabirie mifupa hii.
The Bible says, God told Ezekiel, prophesy the bones.
Umeshaona.
You have now seen.
Sasa kuna nguvu ya pili.
Now there is a second power.
Kuna jambo la pili linaitwa kile unachokiri.
There is another issue. God, what this you confess, the power in words.
Kuna nguvu katika maneno. Cha kwanza nimekuambia ona, cha pili nakwambia kiri.
The first I told you is, second I told you confess.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Hata Mungu alivyojitokeza kwa mara ya kwanza, hakuja na matofali ya kuumba dunia, hakuja na chochote kutengeneza dunia.
Even when God appeared for the first time, He did not come with the bricks to bring the world. Not come with anything to create the world.
Alipokuja alikuja na neno, akasema iwe nuru, ikawa nuru.
He came with the world. He said, let there be light. There was light.
Akasema uwe mwanga, ikawa mwanga.
He said, let there be light. There was light.
Akasema bahari ijitenge na nchi kavu,
The water should separate from the land.
ikajitenga.
So it separated itself.
Kuna nguvu ya pili inayofanya kazi katika maisha, ni nguvu ya kukiri.
There is a second power which work in life. The power to prophesy.
Kile unachokiri kinakuja kwenye maisha yako.
What you prophesy comes to happen in your life.
Mungu akasema iwe, ghafla ikawa, ikawa nuru.
God said, let there be. Suddenly it was. It was light.
Nini hakipo kwenye maisha yako?
What is not, what's lacking in your life?
Ni mume hayupo?
Is there no husband?
Sema awe mume.
Say, I'll have a husband.
Nini hakipo kwenye maisha yako?
What is missing in your life?
Ni fedha hazipo?
Is that finances?
Sema ziwe fedha.
Speak, let there be money.
Nini hakipo kwenye maisha yako?
What is missing in your life?
Ni watoto hakuna?
That children?
Tangaza kuwe na uzao.
Announce now, let there be children.
Kwa nini Mungu alitokea mara ya kwanza?
Why God appeared in the first time?
Alikuja na hichi ninachosema sasa, kukiri na kusema, kukiri na kusema.
He came with what I'm saying now. To prophesy and speak. To decree.
Akasema wazi, iwe ikawa.
He said openly, let there be, and it was.
Nataka nikupe nafasi, baada ya kuona, hebu anza kukiri kile ulichokiona.
I want to give you a chance now. After seeing, start now to confess what you saw.
Inua mikono yako, kiri.
Lift your hands and confess.
This is very serious prayer.
Prophesy now.
This is very serious prayer.
Prophesy for your life.
Kiri ya kwamba nitaolewa.
Prophesy, I shall be married.
Kiri ya kwamba nitapata uzao.
Prophesy, I shall have children.
Kiri ya kwamba nina biashara njema.
Prophesy, I have businesses.
Kiri ya kwamba napiga hatua nyingine.
Prophesy, I am making a step forward.
Kiri ya kwamba mimi si wa kawaida.
Prophesy, I am not the usual person.
Tamka sasa kwenye kinywa chako.
Prophesy that I'm going to prosper.
Sema na iwe kazi.
Say, let there be employment.
Sema na uwe uzao.
Let there be children.
Na awepo mume.
Let there be husband.
Na awepo mke.
Let there be wife.
Mimi ningesema kwa sauti, I'm very serious.
I would speak loudly if it were me.
Nimekwambia maombi ya kimya kayafanye nyumbani.
I told you those things do at your home.
Maombi ya kimya tunafanya nyumbani.
Quiet home, quiet prayers at home.
Lakini maombi hapa ni sauti.
But here we shout.
Tamka, tamka kwenye uwepo wa Mungu.
Here we shout, prophesy, prophesy, prophesy.
Kuna malaika wanachukua hayo maneno. Na yapa upako hayo maneno yako.
Prophesy now. Angels here.
I anoint your words.
Yes, hallelujah.
I anoint your words.
I'm not another person.
It surely come to pass.
I'm a different person.
It must come to pass.
I shall prosper.
It must come to pass.
I am prospering.
It must come to pass.
I am a professor. I am a professor in my field.
Lazima ije. Lazima ije.
I am a professor in my field.
Lazima ije. Lazima ije.
I am a professor in my field.
Lazima ije. Rabashakata.
I am a professor.
Declare now, declare now, declare.
My company is going to become international.
Tamka, tamka, very serious.
My company is international. My company is international. CNR Editing and Publishing Company is international company. Mount Carmel Schools is a big school.
Lekoseketeteteba. Mimi ni moja kati ya watu walioinuliwa na Bwana.
Mount Carmel Schools is a big school. I am rich.
Habari zangu zitasemwa juu ya Israeli, zitasemwa.
I am wealthy. I am rich.
Just declare who you are.
I am rich.
Tamka, kuna nguvu katika kusema.
I have cars.
Sema iwe biashara, fedha zije, iwe dola, iwe fedha.
I have cars. I have cars. I have a big
Declare right now.
I am having tenders. Tenders in public office.
Oh.
Tenders in private places. Tenders everywhere. The CNR Editing and Publishing Company is a prosperous company.
Na nguvu zako ziko dunia yote, na magonjwa yanapona.
Mount Carmel Schools is a big school. Is a big school. My ministry, I'm a big minister. I have a marriage. I have a successful marriage. Successful children.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
I promote my office.
Hallelujah. Mshukuru Mungu wakati umeinua mikono.
Thank God. Thank God. Lift your hands.
May everyone stand up in the name of Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Mshukuru Mungu kwa kinywa chako.
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for what you've done in my life.
Mshukuru.
Oh Lord, I say thank you, Jesus.
Oh,
Thank you, Father.
ah,
Thank you, Adonai. Thank you, Lord. Thank you, For what you've done in my life, oh Lord, I say thank you, Jesus. Thank you, Holy One of Israel. Thank you, Rose of Sharon. Thank you, Jesus.
In the name of Jesus Christ, we believe and we pray.
Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Thank you, Lord.